Mpaka mwaka 2010. Sikilizeni sasa masuala ya kupangilia mambo na watu wakigundulika wanavyokula adhabu Ulaya.
Ehe.
Mwaka 2010 kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, wakati huo Real Madrid ikiwa chini ya Jose Mourinho ilikuwa inacheza mechi yake ya tano ya hatua ya makundi dhidi ya Ajax Amsterdam, na hiyo mechi ilipigwa kwenye dimba la Johan Cruyff Arena nchini Uholanzi. Sasa bwana, Madrid akawa ile mechi akishinda dhidi ya Ajax anafuzu tayari kwenda 16 bora, wakati atabakiwa na mchezo mmoja mkononi, mchezo wa sita kwa ajili ya kukamilisha hatua makundi. Kwa Madrid bwana, mechi yao dhidi ya Ajax wakashinda 4-0. Kwa hiyo ile mechi Madrid wakati wanaongoza 4 pale tayari wao wameshafuzu kabla hata ya mechi ya mwisho ya kumalizia ya hatua makundi ya ligi ya mabingwa. Sasa kilichotokea bwana, Ramos alikuwa na kadi, Xabi Alonso alikuwa na kadi. Na kama wangeonyeshwa kama mechi ile ingeisha vile na kadi zao za njano walizokuwa nazo, maana yake mechi ya mwisho dhidi ya Auxerre wangecheza, wangekuwa booked, maana yake mechi za 16 bora wasingecheza. 16 bora ligi ya mabingwa barani Ulaya. Sasa msikilize Jose Mourinho alichokifanya. Akamuita kipa wa akiba Jerzy Dudek, akampa maelekezo ampelekee Iker Casillas. Jerzy Dudek akazunguka nyuma ya goli akamfuata Iker Casillas ambaye ndo alikuwa goalkeeper namba 1 wa Real Madrid. Akampa maelekezo ambayo amepewa na benchi la ufundi ayapeleke kwa Iker Casillas, ambaye Iker Casillas yeye hayo maelekezo kuna watu wawili anatakiwa wawafikishie.
Okay.
Iker Casillas akapewa maelekezo ambayo yalikuwa kama ifuatavyo: mwambie Ramos na Xabi Alonso wajitafutie kadi nyekundu ili mechi ijayo ya kukamilisha hatua makundi na Auxerre wao wasicheze, watarudi fresh kwenye mechi za 16 bora wakiwa hawana kadi, kwa sababu pale tayari wana kadi za njano.
Eh.
Mechi ijayo wakipata kadi za njano tena 16 bora hawatocheza.
Hayo mahesabu
Kwa hiyo Xabi Alonso dakika ya 86 inaingia 87 ikatokea free kick anatakiwa apige tena, iko kwenye half ya Real Madrid. Xabi Alonso kama anataka kupiga anagaili, anataka kupiga anagaili, anataka kupiga anagaili. Mwamuzi akampa second yellow, akampa kadi nyekundu kwa kuchelewesha muda.
kwa kuchelewesha muda.
Basi mambo hayakuishia hapo. Dakika ya 90 Sergio Ramos mpira wa goal kick, Casillas kaacha kupiga akamwachia aupige Sergio Ramos. Sergio Ramos akatoka hadi nje ya uwanja kwanza, akawa anapandisha socks.
Eh eh.
Kama anataka kupiga anagaili, anataka kupiga anagaili.
Anafanya kile anachofanya mwenye chumba.
Suarez akawa ananyosha mkono Luis Suarez wakati huo yuko Ajax. Refa vipi, mbona unapoteza muda? Refa akamfuata Sergio Ramos, akampa kadi ya pili ya njano, akampa kadi nyekundu. Kwa hiyo lengo la Real Madrid ikawa limetimia. Kwamba mechi ijayo, mechi ya sita, mechi ya kukamilisha hatua makundi, Ramos na Xabi Alonso hawatakuwepo, wanatumikia adhabu, watarejea kwenye mechi za 16 bora ligi ya mabingwa barani Ulaya.
16 bora.
Sasa bwana, UEFA wakafanya uchunguzi kwenye lile tukio kwa sababu lilikuwa la kustaajabisha.
Matukio yanafanana fanana hivi.
Hey, bwana, ilipobainika kwamba wale jamaa walitengeneza ule mpango maalum kwa ajili ya kutengeneza njia kwa wachezaji wao watumike kwenye mechi za 16 bora.
Na wote ni red card.
Real Madrid club ililimwa faini ya euro 120,000. Jerzy Dudek, goalkeeper wa akiba ambaye alitoka kwenye benchi kupeleka ujumbe kwa Iker Casillas, maelekezo ya akatwangwa euro 5,000.
Maelekezo.
Iker Casillas naye alikuwa mjumbe wa uwawi, naye akala faini ya euro 5,000. Alafu Xabi Alonso na Sergio Ramos ambao walihusika kwenye kutekeleza huo mpango, wao wakalimwa faini ya euro 20,000 kila mmoja. Huyo ndo Jose Mourinho the special one. Imagine akili yake ilivyokuwa kubwa, yani aliona kwamba jamaa nisije nikawakosa kwa 16 bora, alafu nimekutana na kigogo mwenzangu, kwa bora wapate kadi nyekundu watu wa makundi huku, ili mechi ya mwisho ya makundi wapumzike, nianze kuwatumia upya tena kwenye mechi za 16 bora.
Ila I say.